Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa sababu ametufanya tuwe salama mpaka muda huu. Sisi kama wachezaji tuko salama na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuikabili hiyo mechi ya kesho dhidi ya Simba. Maandalizi yetu yalikuwa mazuri na programu yetu ya mwisho ambayo tumeweza kuifanya imeenda vizuri na wachezaji wote wako salama na wana morali ya kutosha kuelekea katika mechi hii. Hivyo mashabiki wetu wa Geita wawe na imani na sisi kwamba tutaenda kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho.
Asante sana Captain, na sasa ni wakati wa wanahabari kuuliza yale ambayo mnadhani Captain hajaeleza. Karibuni sana na tafadhali sogea hapa ili sauti yako iweze kusikika vema.
Asante. Mimi swali langu kwako Captain ni kwamba mpo katika nafasi ya pili kutoka mwisho na mnakwenda kucheza na timu ambayo iko katika nafasi ya pili na ni bingwa mtetezi. Yeye anatamani kuendelea kutetea ubingwa wake na kuchukua pointi 3 kutoka kwenu, lakini nyie pia mnataka kuchukua pointi 3 kutoka kwao ili kuwasogeza juu zaidi. Nyie kama wachezaji, hii pressure mnaihandle vipi kwenye vyumba vyenu?
Asante. Binafsi sisi kama wachezaji hatuhofii kwamba hii ni tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo nayo inahitaji point. Sisi wenyewe pia tunahitaji point. Hivyo hatuna pressure kwa sababu tunachukulia ni mechi kama zingine ambazo tumeweza kucheza. Kwa sababu mechi zingine ambazo tulikuwa tunahitaji tuweze kupata pointi 3. Hivyo hata mechi ya kesho dhidi ya Simba inatuhitaji tuweze kupata pointi 3 ambayo itatusogeza kutoka katika nafasi ambayo tupo na kwenda katika nafasi nyingine. Hivyo haitupi pressure si kwetu kwa sababu tunachukulia ni sehemu ya mpira na ni sehemu ya mechi kama zingine ambazo tulikuwa tunacheza.
Asante Captain. Swali la pili. Swali la pili tafadhali.
James Shelu kutoka Azam TV. Swali langu inawezekana likawa linamhusu hata kocha. Katika kikosi cha Geita kumeonekana katika eneo la ushambuliaji jina moja tu likitajwa, George Mpole ndo alikuwa na consistency nzuri ya kufunga na mnaenda kucheza dhidi ya Simba. Je, kama atakuwa amembana George Mpole tutegemee Geita kustruggle zaidi kwenye mchezo wa kesho?
Hili ni swali la kocha moja kwa moja na tulimalizana na kocha, lakini si vibaya. Kocha, unaweza ukazungumzia hilo.
Asante sana. Huu mchezo wa mpira unachezwa na wachezaji wote 10 ndani na mmoja golikipa. Kwa hiyo atakayekuwa kwenye nafasi yote atafunga. George ndio tunamtegemea striker, lakini katika ufungaji wengi wanaingia kwenye penalty box. Kwa hiyo atakapata nafasi ya kufunga atafunga tu.